Kuna kitu kingine unakifanya tofauti na game?
Of course. Na mambo mengi, mengi tu, biashara tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Lakini game mzigo upo.
Of course. Mziki una hela, mziki unauzwa. Watu wana stream, wana view.
Show.
Mimi sio sana mtu ambaye nategemea shows.
Oh.
Unaweza ukaangalia mimi naweza nikawa na more than hata 6 years sipo kwenye matamasha au sifanyi hizi events.
Sasa mashabiki wako unakutana nao wapi, Baraka?
Si mitandaoni kama hivi niko active.
Mitandao wapi bwana? Tunataka tukuone, utuimbie live, tupige selfie, tumingo na wewe. Mitandao kitu gani bwana? Watu wanapiga show kwenye matamasha makubwa ambao ndiko ambako unaweza ukaona pia ukubwa wako. Unapiga show unasema nataka nijaze eneo fulani.
Ukubwa wa mtu sio kwenye shows.
Ni kwenye nini?
bana. Kwenye show hadi underground wanapata audience, yani inawapokea vizuri.
Lakini ndio ukubwa huo pia kujua kwamba unakubalika kwa kiasi gani.
Crowd Yani ukubwa wa mtu sio shows. Ukubwa wa mwanamuziki sio show.
Ni nini? Mapato.
Show, yani show ujue show sometimes ni connection tu na management the ambavyo inazifind na nini. Mtu anaweza akawa ni underground anaenda kupiga show Europe, underground kibao. Me I believe sana ukubwa wa mwanamuziki ni kwenye platform zake, numbers, streamings. Na wapi pia watu wanakusikiliza, watu wanakuview sana wapi. Yeah.
Ni kwamba haupendi kufanya show au ni nini?
Mi sio mtu ambaye ujue, most of artists wengi sana shows nyingi wanakuwa na range wao. Mara nyingi ukiona mtu ako na event nyingi, ana shows nyingi, mapromoter siku hizi hamna, tofauti na zamani.
Kweli.
Yani promoter siku hizi ambaye anaweza akakupa milioni 10, milioni 15. Wamepotea kabisa mapromoter wa namna hiyo, different na zamani ambavyo ilikuwa. Mtu anaweza kuwa na event hata 6 kwa wiki, una event 3, ni weekend nzima unakuta iko busy. Siku hizi haiko hivyo. Ukiona msanii ana events nyingi, yani otherwise ni cheap artist au ni events anaandaa yeye mwenyewe.
Akiwa na event nyingi?
Yeah.
Why? Sio kwamba watu wanamtaka.
Me I believe kuna mwanamuziki anakuwa na events nyingi kwa sababu maybe yupo kwenye mainstream, ana nyimbo inafanya vizuri kwa wakati huo. Lakini kuna yule mwanamuziki ambaye anakuwa na events nyingi kwa sababu maybe price yake ipo chini, kwa hiyo yuko affordable, yani mapromoter wanaweza kumlipa na kumudu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya artist wawili hao. Lakini mara nyingi sana mwanamuziki ambaye unakuta yuko kwenye mainstream au ana nyimbo inafanya vizuri, kumpata kwanza kwenye show nyingi ni ngumu, kwa sababu hata price ya huyu mwanamuziki inakuwa ipo juu sana kwenye mambo ya event.
Ndo anakuwa na show.